Wasimulia Yaliyotutokea ni simulizi fupi iliyotungwa na mtunzi mashuhuri ajulikanaye kwa jina la Robinson Simulizi Tanzania. Unaweza kupata kupitia namba ya simu 0755090082 na inasimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622158462. Natokea hapa Simulizi Arena. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Wasimulia yaliyotutokea. Nenda na wasimulie yote. Usisite na katu usipindishe niyasemayo. Nenda usimulie kwa ufasaha waelewe. Waambie mwanamke si chombo cha starehe kama wanavyowaza. Nenda waambie na iwaingie akilini. Mwanamke ni kiumbe hatari sana, si cha kuchezewa hata kidogo. Wakumbushe ya kuwa ukimtendea mwanamke ubaya, basi katu hatosita kulipiza kisasi kwako ama kwa yoyote yule atakayekuja mbele yake. Hivyo basi, niyasemayo ni tiba kwao. Kama usipowaambia ukweli, hakika wataangamia wengi. Nenda na wasimulia yaliyotokea. Nilijikoresha kidogo kusafisha kolomeo langu kabla ya kunyanyua glasi ya kinywaji na kubuia mafundo kadhaa mfululizo. Nikaitoa tena mezani, nikiangaza pande zote nne za baa, huku nikitarajia kupata kampani usiku huo. Leo pamezubaa sana, nikajisemea huku nikitoa simu yangu katika mfuko wa suruali tayari kwa kuwasiliana na mtu. Kabla sijainyanyua kuipeleka sikioni mwangu, macho yangu yakakabwa na pumbazo baada ya kumuona binti mrembo akiketi juu ya kiti kirefu kabisa sehemu ya kaunta. Macho yakanitoka zaili huku uchi wa ngono ukiutanda mwili wangu. Samani mhudumu, nilijikuta nikimuita mhudumu aliyepita mbele yangu. Naam, nikusaidie nini tafadhali? Aliniuliza mhudumu kwa akinitazama usoni. Sasa sikia, unamuona yule dada pale? Nilimwambia mhudumu nikimpa ishara kwa kidole kumuonesha binti yule aliyekuwa mrembo wa sura na shepu pia. Ndiyo namuona, aliitikia mhudumu huyo huku akimtazama binti aliyekuwa akimimina kinywaji kwenye glasi yake. Sasa sikia, nenda mwambie nimemuofa kinywaji hicho anachotumia nitakilipa mimi. Niliweza kumueleza mhudumu yule. Bila shaka kaka, akaitika mhudumu huyo huku akivuta hatua ndefu kumwelekea mrembo yule. Habari mrembo, ilikuwa salamu ya mhudumu yule pindi tu alipomfikia msichana huyo. Salama kaka yangu. Mrembo yule alitikia salamu bila hata kumtizama aliyempa salamu hiyo usoni. Samahani, kama hutojali, kuna yule kaka pale ame. Kabla hajamalizia, yule binti mrembo aliweza kudakia. Asante sana, mwambie nimeipokea ofa yake. Mrembo yule akajibu kwa haraka kabla mhudumu kumalizia sentensi yake. Sawa dada. Mhudumu naye hakutaka kuongeza neno, akajibu haraka kisha akageuka tena na kuelekea kwa yule mtu aliyeweza kumwagiza. Ehe, amesemaje? Nilimdakia mhudumu yule pindi tu alipofikia karibu yangu. Ndiyo kaka, amekubali ofa yako lakini da, alinijibu mhudumu yule huku akiweka alama ya mshangao mwisho wa sentensi yake. Nini tena, mbona unaguna kaka? Si umesema amekubali ofa yangu? Nilimtupia swali lile yule mhudumu huku nikimvuta mkono kumsogeza karibu. Ndiyo kaka, amekubali, lakini mimi sijamwambia kama umempa ofa. Wakati naongea amenikatiza njiani akanijibu, asante sana, mwambie nimeipokea ofa yake. Sasa amejuaje? Au alisikia wakati nakuagiza? Kwa kweli kaka sijui, lakini hivyo ndivyo kanijibu. Lakini pia hajanitazama usoni hata kwa sekunde moja wakati nikizungumza naye. Du, huenda atakuwa alisikia wakati nakuagiza. Sasa cha kufanya wewe nenda kaendelee na shughuli zako. Asante sana, shika hii bia moja, mimi namalizana naye. Nikayasema maneno hayo huku nikijipanguza suruali yangu mfukoni.
na kuchomoka na waleti iliyokuwa imejaa wekundu wa Msimbazi wa kutosha. Nikachomoa noti moja ya shilingi 10,000 na kumkabidhi mhudumu yule. Sikia, hapa kata pesa ya kile kinywaji anachokunywa yule dada, kisha chenchi inayobaki ishia nayo. Nikamaliza kusema na mhudumu yule huku nikirudisha macho yangu kwenye kioo cha simu yangu na kubofya namba mojawapo kati ya namba zilizopo kwenye simu yangu. Kisha nikaiweka sikioni. Halo, niliita pindi simu ilipopokelewa. Halo kaka mkuu, wapi? Mbona kuna kelele namna hiyo? Upande wa pili uliitika. Ya kaka, si unaelewa tena mambo ya weekend? Lazima tutulie mahali na warembo kadhaa. Uko wapi kwanza? Nikaongea kwa madaa huku nikinyanyua glasi ya kinywaji na kuipeleka mdomoni. Nipo maeneo ya Nazi hapa. Kwani uko sehemu gani? Upande wa pili wa simu ulinijibu huku ukinirudishia swali. Nikapiga fundo moja la nguvu na kuachia pumzi. Nikajikosha kidogo kabla ya kujibu swali lake. Sikia mdogo wangu, leo ni siku ya kula bata ujue. Haya ni maisha, kama usipoyaishi ukiwa hai, sasa ni wapi utaishi ukiwa mfu? Hebu njoo hapa maeneo ya Shivu wanapojiuza dada poa, ingia baa ya mkono wa kushoto utanikuta. Fanya haraka kabla unywaji hujanikolea leo, kuna dodo jipya nimeliona hapa. Nikasema maneno yao huku nikimtupia macho mrembo yule. Oh, hapo ndipo nakukubaliki zaidi kaka. Sasa nakuja hapo sekunde hizi hizi nanyanyua bodaboda hapa. Marco akaongea kwa kauli ya kiuni kidogo, akimaanisha anapanda pikipiki wakati ule. Fanya haraka sasa. Nikamjibu huku nikikata simu na kuirudisha mfukoni mwa suruali yangu. Mbona ule mrembo umenitazama vile? Au kashanielewa? Nikajiuliza moyoni huku nikimkonyeza binti yule kwa ishara ya kumkaribisha mezani. Naye bila kusita akashuka juu ya kile kiti kwa mwendo wa madaha akiwa ameshikilia glasi yake mkononi akajongea nilipo. Karibu sana mrembo, karibu jisikie upo nyumbani. Nikaboboja huku nikiamka na kumtengea kiti aweze kukaa. Asante jamani, kumbe hapa ni nyumbani kwako. Binti yule akaitikia salamu kwa kiachia tabasamu lilozidi kuupa ukichaa ubongo wangu. Ah, hapana, si unaelewa hivi vishawishi vyetu navyo? Acha niseme kwa ufasaha, karibu tutuburudike. Nikajibu swali la mrembo yule huku nikiongeza kinywaji kwenye glasi yangu. Hayo ndiyo maneno sasa. Asante, nimekaribia, akajibu binti yule huku akinyanyua mguu wake wa kulia na kuukatisha juu ya paja laini la mguu wa kushoto, paja lililokuwa wazi kwa sehemu kubwa kutokana na kimini alichokuwa amevalia. Yaani leo ukisikia mbuzi kafia kwa muuza supu ndo leo sasa. Nikajisemea kimoyomoyo. Umesema? Sauti ya binti yule ikanikurupusha kutoka mawazoni. Kwani nimesemaje vile? Nikauliza huku nikiwa najikumbusha kama niliweza kuongea chochote kwa muda ule. Oh, kuwa na amani. Unajua mimi nasikia unachokiongea moyoni mwako eti. Akayasema maneno hayo binti yule na kunifanya niingiwe na taharuki usoni. Ananisikia moyoni? Nikajiuliza mwenyewe huku nikimtazama binti yule kwa macho ya udadisi. Acha kujiuliza maswali mengi kichwani mwako. Mimi naitwa Mamu, wewe je? Alizungumza binti yule. Oh, vizuri, una jina zuri sana. Mimi wanapenda kuniita mzee wa Nyagi. Lile jina langu naitwa Nasibu. Nikajitambulisha huku nikiangaza pembeni kumtafuta mhudumu. Jamani, hata wewe pia una jina zuri. Nimefurahi kukufahamu. Asante sana. Nikajibu huku nikimuita mhudumu aliyekuwa amepita mbele yangu. Naam kaka. Hakuwa mwingine ni mhudumu yule niliyemwagiza kunitia binti huyu ambaye sasa nipo naye karibu tukipata kinywaji. Naomba msikilize mrembo hapa, kinywaji gani na chakula gani anatumia ukamletee. Alafu sasa kuniongezea na kaivanti moja hapa niendelee kuburudika. Nikasema maneno hayo huku nikimkonyeza Mamu alikuwa akinitazama usoni kwa macho legevu ya mahaba. Okay, asante jamani. Naomba niongezee glasi moja ya red wine kama utojali. Sawa dada, karibu sana. Akaongea mhudumu yule huku akiendelea na huduma zilizoagizwa. Kaka, hebu subiri kwanza. Kwani hiyo wine chupa nzima shilingi ngapi? Kwa jeuri na kiburi cha pesa nikauliza bei. Jamani, chupa nzima siwezi maliza, alidakia Mamu, lakini nikamkatisha kwa kusema, sio lazima umalize hapa.
Utamaliza hata nyumbani. Sawa baba. Sasa mimi niseme kipi zaidi ya asante? Akamaliza kwa kusema mamu, huku akinyanyua glasi ya waini na kuipeleka mdomoni. Kaka, leta chupa nzima na hiyo kaivanti yangu usijisahau. Nikamwagiza mhudumu. Oh, mzee Wanyagi, nikuite mapesa boy. Sauti nyuma yangu ilizungumza. Oh, Marco, ndugu yangu karibu sana. Mbona umechelewa hivi? Hebu kamata siti hapo. Wewe mhudumu, kuja hapa. Haraka umsikilize ndugu yangu. Nilimpokea Marco kwa bashasha. Sio sana kaka. Mbona nimewahi tu sema nini? Si unajua leo ni weekend. Barabara zina jam sana usiku wa leo. Huenda nimechelewa kidogo tu. Hakika kijaribika kitu. Pole na foleni na barabara ndugu yangu. Hebu agiza kinywaji kwanza upoze kolomeo. Nikaongea kiume huku nikimwachia Marco nafasi ya kuagiza apendacho. Asante sana kaka. Mhudumu, niletee Serengeti Lite mbili hapa. Marco akaagiza huku jicho lake likitoa vyema kwa binti Mamu aliyekuwa ameketi kimya akipandisha glasi kinywani na kuishusha chini. Mambo mrembo. Marco hakuwa mzembe hata kidogo kwenye sekta ya mabinti warembo vile. Haraka akamchangamkia Mamu. Poa kaka, habari yako? Habari ya mimi ni njema kabisa, nikuite Shemwe? Marco akachangamka kuuliza swali la uchokozi. Jamani hapana, mimi ni rafiki tu wa hapa kampani. Ila asante kwa kuniona nafaa kuwa shemeji yako. Akamaliza kusema Mamu kwa kimtazama kwa jicho fulani vile kichokozi. Akili yangu haikutaka kuendelea kuganda haraka, nikajiongeza. Usiseme unaonekana kufaa, sema unifaa kabisa kukuweka ndani wewe mke wangu. Tabibu, kila wakati unitibu malazi yanayonisibu nafsi yangu. Nikamchombeza kidogo na kumwachia tabasamu la kumkonyeza. Naye bila iana akarudisha tabasamu na huku akisema asante jamani. Stori nyingi ziliongezeka kila masaa yalipozidi kujongea, huku tukizidi kupata moja baridi na moja moto. Hatimaye ilitimia saa 6 usiku. Wanywaji mbalimbali wazidi kufurika kwenye viti vyao, huku wakiwacha wachache wakiendelea na unywaji tukiwemo sisi. Hatimaye lisaa likakatika na sasa ilikuwa yapata saa 7 usiku. Usingizi ulianza kuniandaa huku nikikosa namna ya kuuzuia. Marco, naam kaka. Hebu tufanye mpango wa kulipia chumba hapo, tukapate mapumziko mimi na shemeji yako. Niliongea kwa sauti ya kilevi. Sawa kaka, bila shaka hilo limepita, ajibu Marco kwa kinuka kwenye siti na kusimama wima. Hapana jamani, mimi nakwenda zangu nyumbani. Siruhusiwi kabisa kulala nje na nyumbani. Mama aliongea kwa akinipapasa taratibu mikononi. Hapana mama, usiseme hivyo. Huwezi kuniacha mwenyewe. Siku nyingine tafadhali, acha leo niende nyumbani. Aliongea mama na kufanya Marco asite kuendelea kwenda kulipia chumba. Kaka, tuongee kidogo. Marco alisema kwa akisogea pembeni kidogo. Sawa kaka, nakuja. Kuja nimsikilize ndugu yangu hapa mara moja. Nilimwambia mama huku nikiinuka kwenye kiti. Sawa, wewe msikilize. Aliongea mama huku akiendelea kubugia unywaji laini. Ehe, nakusikiliza. Niliweza kumwambia Marco, kaka sikiliza, acha kuwa mjinga, binti mzuri kama yule. Tunamwachaje kizembe vile? Marco aliuliza. Sasa Marco, wewe unadhani mimi nifanyeje? Maswali gani hayo kaka? Hapa ni hivi, tukubali kumpeleka kwao, akishaingia tu ndani ya gari moja kwa moja tunampitiliza naye mpaka geto na habari yake inaishia hapo. Unamaanisha nini kusema habari yake ikaishie pale? Nilimuuliza Marco kwa sauti ya kilevi. Kaka, kwani ni kipi hapo uelewi? Marco alirudisha swali. Hapo kwenye habari kuisha ndo sijaelewa, unamaanisha tumbake au tumuue? Sasa kaka, mambo ya kuua watu umetoa wapi tena? Huyu tukishafika naye nyumbani tunambaka mpaka azimike. Baada ya kuzimika tunamchukua moja kwa moja tunaenda kumtupa mahali. Akizinduka pombe zitakuwa zimemwisha na atajua nini kilitokea na wala hawezi kutukumbuka sisi. Aliongea kwa kirefu Marco, na hapo nikawa nimemuelewa ipasavyo. Wazo zuri sana kaka, lakini huoni kama itakuwa ni ukatili mkubwa sana tumeufanya? Kaka, umekumbwa na nini? Marco aliniuliza. Nimekumbwa na nini kivipi tena kaka? Nilimuuliza Marco. Naona hicho kinywaji cha leo kimekuharibu kabisa hicho kichwa. Sasa wewe twende pale mezani asije akatuhisi vibaya. Na hapo tukubali kumpeleka nyumbani. Sawa kaka, twende, niliweza kumjibu. Jamani, muda unazidi kwenda, naomba niondoke.
Aliongea Mamu kwa sauti ya kilevi, huku akijitahidi kusimama kwa taabu, akayumba kushoto kulia na kufanikisha kusimama imara kwa msaada wa Marco. Bila shaka tutakusindikiza mpaka nyumbani. Kwani ni mtaa gani nyumbani? Nilimuuliza swali. Mimi nyumbani ni Njilo, aliongea Mamu huku akitoa ishara ya kuondoka. Njilo kubwa, sema ni kwa wapi pale? Nikadakia huku nikishika kiuno cha Mamu na kuendelea kutembea na mwendo wa nyuma mbele. Bwana, ni pale makaburini, akajibu Mamu. Pale makaburini kwa wapi sasa, au ni kwa Msola pale? Nikamuuliza Mamu huku nikihisi ubaridi wa hofu kwa mbali baada ya kusikia neno makaburini. Acha maneno mengi bwana, kwani pale makaburini aliyekuambia hakuna nyumba ni nani? Jibu la Mamu likanikata kauli. Wakati huo nikiwa karibu kabisa na gari langu dogo aina ya Subaru namba 584. Marco, shika usukani, mimi hali yangu mbaya. Nikamtupia funguo Marco ambaye naye bila kupoteza muda akakuwa upande wa dereva huku siti za nyuma tukijibwaga mimi pamoja na Mamu. Dakika mbili gari lilianza kukolea mwendo ikishika barabara kuu ya mjini kutokea upande wa magharibi. Jamani, mbona hii barabara sio ya kwenda Njilo? Aliongea kilevi Mamu huku akijitahidi kuyasoma mazingira. Shemeji, usijali, njia ya Njilo kwa sasa ina jamu sana. Unajua hii ni weekend, hivyo tutaweza kutoboa kirahisi, hata tupite Morombo kisha tutatokea barabara ya East Africa, huko tutawahi kufika, akasema Marco kwa kizidi kuongeza mwendo. Sawa, nimeelewa, akajibu Mamu huku akiniegemea kifuani kwa kufanya vile ni kama alinipa nafasi ya kuendelea kushikashika zaidi sehemu za mwili wake. Baada ya dakika 16 gari lilifunga breki na kupaki mahali ambapo palikuwa tulivu sana na upepo wa sauti za wadudu wakiza zilijulisha kuwa tulikuwa maeneo yenye miti mingi. She, mbona umesimamisha gari hapa? Ilikuwa swali kutoka kwa Mamu. Swali ndo lijibu kwa kukichana kimini chake na kuanza kumtomasa kwa nguvu. Unafanya nini tena mpenzi? Mamu aliniuliza kwa kijaribu kunizuia nisiendelee kumtoa nguo zingine. Tulia wewe, ujue ukila vya watu na wewe lazima uliwe. Marco aliongea huku naye akilaza siti baadhi na kuhamia upande wa nyuma. Jamani, msinifanyie hivi nawaombeni, alilalamika Mamu, lakini hakuna aliyejali lalamiko lake. Dakika nyingi mbele tulimaliza kupokezana kumbaka Mamu ambaye alitulia tuli tena akiwa ameyafumba macho yake. Marco, tumeua. Hajafa ila atakuwa kazimia. Sasa tuna muda wa kupoteza tena hapa, haraka tupoteze eneo hili. Aliongea Marco kwa akinipa ishara ya kumshika Mamu upande wa miguu ili tusaidiane kubeba na kumweka pembeni. Mmenifanya nini jamani? Niliwakosea wapi? Kwa nini mmenitendea hivi? Sauti ya Mamu ilisikika kwa nguvu punde tu baada ya kumtupia sehemu yenye majani mengi. Umesikia hiyo sauti? Nilimuuliza Marco. Sauti gani? Hebu panda gari, alinisisitiza Marco huku akiingia siti ya mbele na kukamata usukani. Huenda ikawa ni hivyo, nilijiongelesha huku nikiingia upesi ndani ya gari. Marco hakuwa amelewa sana, akili zake kwa kiasi zilikuwa kikamilifu. Haraka akageuza gari na kutokea upande wa barabara kubwa. Hapa kukanyaga mafuta kwa nguvu na mwendo ukawa mkali sana. Vipi, umeonaje ladha ya toto la Kiarabu, sijui shombe shombe lile? Aliuliza Marco kwa akishika kwa nguvu. Ladha ipo mahali pake, sema nini wewe? Acha ushamba, ule binti mtamu sana. Na tena inavyoonekana yule sio muuzaji wa baa wala changudoa. Haiwezekani changudoa awe mtamu vile. Marco aliendelea kujitupia bila kujua niliguna kwa nini. Oya, mbona kimya kaka? Alizidi kuongea Marco bila mimi kurudisha jibu. Hakika nilikuwa nikitetemeka mfano wa jenereta lilokuwa linakaribia kuzima kukosa mafuta. Kijasho chembamba nilihisi kikipenya katikati ya uti wangu wa mgongo kuelekea ikweta. Macho yangu hayakuamini kabisa nilichokiona na kuweza kushuhudia nje ya kioo cha gari yangu. Marco, simamisha gari. Kaka, gari nitasimamishaje hapa? Wewe huoni muda umekwenda sana, pia haya maeneo sio rafiki sana. Aliongea Marco kwa kukanyaga breki za gari na kupunguza mwendo. Simamisha gari. Nilifoka huku nikizingatia kuangalia mbele kwa umakini. Aliweza kusimamisha gari. Tatizo ni nini kaka? Aliongea Marco huku akigeuza shingo yake nyuma kunitazama. Hapo hapo akagutuka na kuanza kuweweseka baada ya kukutanisha macho kwa macho na mwanadada Mamu tuliombaka kikatili na kumtupia kwenye majani marefu. Hakika tulishtuka sana, kwani Mamu alikuwa akining'inia juu hewani.
Hakika tulizidi kuchanganyikiwa mimi na Marco, na hatukujua nini tufanye wakati ule. Ghafla tukiwa tunahangaika kushuka kwenye gari na tuweze kukimbia, nilisikia mtu akinipiga kwenye shavu langu. Pa! Sauti ya vibao vile vilisikika kwa mbali, huku nikihisi kupoteza kumbukumbu kwa mshtuko mkali wa vibao vile. Ghafla nikajikuta napoteza fahamu. Nikaja kuzinduka huku nikijikuta na pingu mkononi, huku pembeni yangu akiwa amelala Marco ambaye naye alikuwa na pingu mkononi pamoja na majeraha mengi ya uvimbe mkononi mwake. Marco, Marco, nijikuta nikipaza sauti kumuita. Oh, kijana mbakaji umeamka si? Nisikia sauti ya mtu nyuma yangu ikiongea. Afande Ima, hebu lete hiyo falu, huyu Firauni ameamka. Sauti ile ilijirudia tena na kunifanya nigeuze shingo kumtazama nyuma. Hakuwa mwingine, alikuwa polisi aliyevalia sare za kazi, huku begani akiwa na nyota moja, huku akionekana akiwa na cheo. Jamani, tumefanya nini sisi? Wote hawakuweza kujali, walizidi kutupa mateso makali sana kwa kitendo ambacho tuliweza kukifanya. Nyamaza mbakaji mkubwa wewe, aliongea askari yule na kuanza kunishushia falu sehemu mbalimbali za mwili wangu. Hakika ilikuwa sana ni mateso. Tulikuwa tunalia kama mbwa mwizi, lakini hakuna aliyejali. Tuliteswa sana. Mwisho kesi yetu ya ubakaji iliweza kufika mahakamani na tukaweza kuhukumiwa miaka 30. Kila mmoja wetu alikuwa na kosa la kubaka bila kukusudia. Kwa sasa tupo gerezani mwaka 14. Na hapa tujue lini tutatoka, na hii ndio historia yetu fupi yaliyotutokea. Usiache kuwaambia ili wajifunze, na kama usipowaambia hakika wataangamia wengi, kwani huko mtaani kuna wimbi kubwa sana la vijana wenye tabia kama zetu. Waambie wawaheshimu wanawake. Kinachofanya mpaka wafikie hatua ya kuuza miili yao ni shida na sio raha. Ijapokuwa jambo wanalofanya linamuudhi Mwenyezi Mungu, ila hawana budi kufanya vile kwa kusudi la kutunza familia zao. Wengine wanafanya vile ili tu kuwakomoa watu fulani, ila yote ni mambo ambayo Mungu ambayo yapendezi nayo. Naam, na huu ndio mwisho wa simulizi hii fupi inayoenda kwa jina ya Wasimulia Yaliyonitokea. Mwandishi wa simulizi hii ni Robinson Simulizi Tanzania, imesimuliwa kwako nami Vestina Mlandali.